Mbuga ya kitaifa ya Ruma katika kaunti ya Homabay ni mbuga ya ukubwa wa kilomita 120 mraba na ambayo haijulikani na wengi. Inapatikana chini ya vilima vya Lambwe na ilikuwa hifadhi ya wanyama kati ya mwaka 1966 hadi mwaka 1983 ilipochapishwa katika gazeti la serikali kuwa mbuga ya kitaifa. Mbuga hii ni makao kwa swara aina ya Roan na ambao wako katika hatari ya kutokomea kabisa ulimwenguni na ambapo humu nchini wanapatikana tu katika mbuga hii pekee. Kufuatia uchache wa swara hawa, kilikuwa kibarua kuwapata, lakini baada ya saa kadhaa tulifanikiwa japo kwa mbali. Tulifululiza hadi katika kijiji cha Kamato kilicho kando mwa mbuga hii na tunampata Mogak Oguk ambaye amekuwa hapa tangu miaka ya 60 na alituarifu zaidi kuhusiana na swara hao.
Sasa hii mnyama ambayo unaniuliza naitwa Roan antelope, tunaita omoro kwa kilugha ya nyumbani hapa. Hiyo moro ni mnyama ingine maridadi sana, na zamani tulipokuwa tunakuwa walikuwa wengi kwa sababu walikuwa wanakaa kwa mlima ingine pande hii naitwa Ruri Hills.
Ni kipi kilichangia idadi ya swara hawa kupungua?
Kulikuwako waindaji haramu. Waindaji haramu, kuna watu ambao walikuwa wanatumia snares kutega na waya na kuua.
Ni swara aliye na hulka za aina yake.
Akisaa anaficha mtoto yake kwa kichaka, kwa nyasi nyasi. Saa hiyo ni kama mwerefu na kwa njia ingine ni mjinga, kwa sababu anawacha mtoto na hii fisi tunaita toyo. Fisi ikikuja huwa inakula hiyo mtoto, ndio namba yao inarudi nyuma, badala ya kuendelea mbele, namba yao inarudi nyuma, inarudi nyuma.
Ukosefu wa kuhusisha jamii katika uhifadhi wa wanyama hawa pia kumechangia idadi yao kudorora.
Tuliwaona mpaka 80s, zingine ilikuwa natoka kwa mlima ikielekea kwa along the fence. Wakati hiyo tulikuwa tunaita askari ya KWS ili wasingire waingize ndani. Ni mnyama maridadi, tunaipenda, watu wa hapa wanapenda hiyo, na siku hizi bila iko wachache hatuoni.
Kuna umuhimu mkubwa kwa kila mmoja kuwajibika kuwahifadhi wanyamapori kando na swara hawa ili wasije wakatokomea. Kuhifadhiwa kwa wanyama hawa kutavipa vizazi vijavyo fursa ya kutangamana nao mbugani badala ya kusoma kwenye vitabu iwapo wataangamia. Dan Kaburu, K24, kutoka mbuga ya Ruma katika kaunti ya Homabay.